Daktari Steven Kimondo. Awali ya yote napenda kwanza kabisa kuwapongeza ndugu zetu waliofungua shauri hili ili mahakama iamue kama huu mkataba wa bandari wa DP World ni halali au si halali. Lakini pia niwapongeze mawakili waliosimamia kesi hii kwa niaba ya vijana wetu waliofungua shauri. Niwashukuru pia waandishi wa habari kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuhabarisha umma kuhusu jambo hili muhimu kwa taifa letu. Nipende kutoa wito. Swali liliulizwa hapa kama mawakili wafungua shauri wataridhika na uamuzi utakaotolewa au vipi. Mimi nasema katika swala la haki, naamini haki wakati wote inashinda.
Haleluya.
Kwa sababu jambo hili ni la haki, sina mashaka hautakuwa katika feva ya walalamikaji. Ninawashukuru walalamikaji kwa sababu wameniwakilisha na mimi, na niombe na ninatoa wito kwa wananchi wote bila kujali umri, vijana kwa wazee, wanawake kwa wanaume, Watanganyika wote kuwaunga mkono wenzetu waliofungua shauri hili kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwaombea, kwa sababu tumesikia wamepata vitisho vingi. Sasa inasikitisha kwamba wale wanaotumia njia halali kupata kujua ukweli wanaghasiwa, badala ya wale wanaotumia njia mbaya hawachukuliwi hatua zozote. Tunajiuliza maswali kwa wenzetu hawa wanaozunguka mkoa hadi mkoa kwenda kuwadanganya wananchi, kupotosha juu ya ukweli wa swala hili la bandari, wako huru. Kama wanaona hawa waliofungua shauri walikosea, kwa nini hawakuwachukulia hatua ya kuwapeleka mahakamani? Mantiki inasema kama unadhani mwenzio amekukosea, kama ndugu wakili Mwabukusi alivyosema, mahali pa kwenda kutafuta haki ni mahakamani, lakini hawakwenda mahakamani, wanaendelea kupotosha huko wanakokwenda. Na waomba wananchi wasiwasikilize hao, wasikilize uamuzi wa mahakama utakaotolewa tarehe 7, na tunasubiri kwa hamu sana. Baada ya kusema haya, nirudie tena kuwashukuru wenzetu waliofungua shauri, mawakili, waandishi wa habari na wazee wa mkoa wa Mbeya waliojitoa kuwaunga mkono vijana hawa, kwa sababu jambo hili ni la kitaifa, sio la watu binafsi.